Injili yetu ya leo. Mungu, injili inapokuja, Bwana anatangulia kuthibitisha na ndoto. Bwana anatangulia kuthibitisha na ndoto. Kuona kana kwamba shetani alikuwa amepanga mauti na hizo sahani kupasuka silo jambo la kawaida. Bwana apewe sifa. Ni wengi wamepangiwa mauti hawapo. Ni wengi walikuwa wanakusudia kuingia kanisani, safari yao haijakamilika, wamepata maajali kwa barabara, wameweza kukufa. Lakini Bwana anatupenda, ndiposa anatudhihirishia ya kwamba hatutakufa, tutaishi, tusimulie matendo yake Mwenyezi Mungu. Haleluya! Kwa hivyo injili yetu ya leo inatoka katika kitabu cha Yoshua, the book of Joshua chapter number 3. Panapo uwepo wa Bwana nguvu zake hushuka. Where his presence goes, his power flows. Mahali panapo nguvu za Bwana, uwepo wa Bwana, mahali panapokuwa na uwepo wa Bwana, nguvu zake hushuka, nguvu zake hushuka mahali pale. Ndio maana unaona kwamba panapo na uwepo wa Bwana, nguvu za Bwana zikishuka, zinapasua hizo masahani, zinaondoa hizo makafara, zinaondoa hizo mauti, kwa sababu kuna nguvu za Bwana mahali pale. Haleluya. Joshua chapter number 3, tutasoma mstari wa 3, useme uende mstari wa 7, uruke uende mstari wa 13 na 15. Joshua chapter number 3 verses 3, 7, 13 and 15.
Tusome Yoshua 3:3 tukiendelea. Wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapa mlipo na kulifuata. 7. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. 13. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukualo sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chungu. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliochukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. 15. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema kwamba Yoshua akasema, akaamuru watu wote akisema kwamba mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Haleluya. Mungu ameamrisha Yoshua kuongoza wana wa Israeli wakati mtumishi wa Mungu Musa alipokufa. Musa akiongoza wana wa Israeli, Musa alikuwa na fimbo. Mungu alipoanza kutumikia Musa, akaambia Musa, uko na nini mkononi? Musa akasema, niko na fimbo. Hiyo fimbo ndiyo Musa alienda nayo kwa Farao. Hiyo fimbo ndiyo Musa alionyesha maji ama mto wa Sinai, mto wa Yordani, na maji kufanya nini? Yakatengeneza njia. Haleluya. Lakini sasa Musa amekufa.
Na Musa alikufa, hakuna yule ambaye Musa aliwachia fimbo yake. Bwana apewe sifa. Na hata Musa alipopanda katika milima ya Moabu hakupatikana mtu ambaye angalichukua, angalipanda kutafuta Musa achukue ile fimbo ya Musa. Haleluya. Kwa hivyo imefika kipindi ambacho Yoshua anataka kuongoza wana wa Israeli, na anapoongoza wana wa Israeli, Yoshua hatatumia fimbo, Yoshua hatatumia fimbo, Yoshua anatumia makuhani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yoshua anaanza kutumia makuhani na anasema ya kwamba mtakapoona makuhani wamebeba sanduku la agano, ndipo mtafanya nini? Mtaondoka mkaweze kuwafuata. Haleluya.
Amen.
Kanisa nasema tujue kwamba mahali hapa hatutaki tuwe tunategemea mtu mmoja.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Leo na hili kanisa sio lazima mchungaji ahubiri ndio watu waseme injili imekuwa mzuri.
Yes. Yes.
Hapa tuko kujenga kila mmoja.
Yes.
Hapa tuko kujenga kila mmoja. Yeye atakapohubiri, pokea vile amehubiri. Sio lazima shout, sio lazima afanye nini.
Amen. Yes.
Wewe pokea injili vile ambavyo Mungu amemwezesha kuhubiri ile injili. Haleluya.
Amen. Amen.
Walikuwa wanamtegemea Musa, walikuwa Musa peke yake ndiye angaliongoza wana wa Israeli, lakini ikafika kipindi ikawa ya kwamba sio Musa ataongoza tu, bali watu watabeba sanduku la agano.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kila mmoja kuna kitu ambacho lazima utabeba.
Yes.
Kuna kitu lazima utabeba.
Amen.
Hautategemea mtu mmoja.
Yes.
Hatutategemea mtu mmoja. Kama fulani hayupo, kanisa ibada itakuwa ibada. Kama fulani hajaomba, ibada itakuwa mzuri.
Yes.
Hatutategemea mtu mmoja.
Yes.
Lazima kila mmoja ako na kitu ambacho amebebeshwa. Lazima kila mmoja kuna kitu Mungu ameweka ndani mwako, na ni lazima ubebe kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wale ambao wamebebeshwa magonjwa, kuna wale ambao wamebebeshwa vilio, lakini nataka ubebe neno la Bwana. Wakuhani wakawa wamebeba sanduku la agano, na Yoshua anawaambia mtakapoona makuhani wamebeba sanduku la agano, ndipo mtaondoka na kuwafuata.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kanisa tusiwe watu wa kujua Mungu siku ya Jumapili. Ndio maana miti zimekatwa, miti ziko tayari, lakini hakuna waye yote ambaye anakuja kuomba hizo miti, kwa sababu tumetegemea Jumapili peke yake. Lakini Mungu anataka kila wakati tuwe wa mcha Mungu. Unapobeba sanduku la agano, unabeba kila siku. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini wengine wetu Jumapili ndio tunajua Mungu yupo. Jumapili unaanza kuambia jameni Yesu yupo, jameni Yesu yupo. Lakini siku ingine mambo yenye unafanya haiambatani na upendo wa Kristo, hauambatani na kujua Yesu yupo.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Lazima tumbebe Yesu kila siku.
Hallelujah.
Lazima Yesu tuwe naye kila siku.
Amen.
Tunakosa kupata hizi miti kwa sababu hatupendi Yesu kila siku.
Yes.
Hatumbebi Yesu kila siku.
Hallelujah.
Unapoomba haujui muujiza wako utapatikana siku gani.
Yes.
Wewe unapokuja Jumapili kanisani unataka tuseme receive and you receive and you go. You don't know your time ambapo Mungu atakuachilia, Mungu ataachilia kibali. Lazima tumbebe Yesu kila siku. Lazima tuwe na Yesu kila siku.
Hallelujah.
Lazima tutembee na wokovu kila siku.
Yes.
Lazima tutangaze injili kila siku.
Amen.
Ndiposa mtakapoona makuhani muwafuate, muende pamoja nao. Tufuate njia ya Kristo.
Amen.
Kama uliamua kuokoka, wachana na dhambi, fuata njia ya Kristo kila siku.
Amen. Hallelujah.
Kama umeamua kuokoka, usipende tu kanisa, penda Yesu.
Yes.
Ni wewe pekee Yesu, pokea Yesu.
Hallelujah. Yes. Amen.
Unaweza kuwa umependa kanisa lakini hujampenda Yesu. Unaweza kuwa umechukia kanisa lakini Yesu unampenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mpende Yesu.
Angalia kitabu cha Matendo ya kwamba wanafunzi Petero na wanafunzi walipokuwa wanatembea, kanisa liliongezeka kila siku.
Yes.
Kila siku mbebe Yesu.
Amen.
Kila siku mbebe Yesu. Kila siku mbebe Yesu.
Amen.
Kila siku matendo yako yampendeze Yesu.
Yes. Amen.
Mtu akikuuliza mama fulani, kumbe umeokoka, kuna question mark.
Yes.
Usimuulize kwa nini unaniuliza hivyo, kuna question mark.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Beba Yesu. Beba Yesu. Beba Yesu kila siku. Kama uliamua kuokoka, kama uliamua ukasema kwamba nimekubali Kristo, beba Yesu kila siku. Haleluya.
Amen.
Hii si wakati ambapo tunaongozwa na fimbo ya Musa. Hii ni wakati ambapo unambeba Yesu upokee muujiza. Bwana anasema ya kwamba mimi nimetengeneza makao, mimi nimetengeneza muujiza, mimi nimetengeneza baraka. Ninahuzunika kwa maana sioni yule ambaye anakuja kuniomba, sioni yule ambaye anakuja kuniomba, kwa maana hatutaki kumbeba Yesu, hatutaki kumpokea Yesu, hatujampenda Yesu. Yesu anahuzunika kwa sababu anapoangalia anaona hakuna yule ambaye yuko tayari kupokea muujiza. Haleluya.
Amen.
Beba Yesu. Beba Yesu. Kama ulikuwa umebeba magonjwa, waachilia magonjwa, chukua Yesu. Yesu anatosha. Yoshua anapoambia wana wa Israeli, kasema imefika wakati ambapo kila mmoja atafuata Mungu, kila mmoja atabeba msalaba, kila mmoja atabeba mwili wa Kristo, kila mmoja atabeba mwili wa Kristo. Kanisa, kila mmoja apokee Yesu. Watu wenye wanapenda kwa nyumba ndogo ndogo za kuombewa hawajampokea Yesu, wanatakanga shortcut, wanaenda kwa fimbo la Musa. Hiyo wakati ilipita na wakati sasa, beba Yesu ujiombee mwenyewe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndio maana mahali hapa hakuna mtu special wa kuomba. Wewe unaweza kujiombea, wewe unaweza omba.
Yes.
Sio lazima pastor aombe, sio lazima makanisa aombe, sio lazima fulani aombe.
Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
Wewe beba Yesu ukafanya hiyo kazi.
Amen. Amen.
Hiyo neema ipokee. Pokea neema ya maombi, pokea neema ya muujiza, pokea hiyo neema, fanya kazi ya Bwana.
Amen. Napokea. Amen. Napokea. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio lazima pastor aombe ndio pepo litoke. Hata wewe unaweza omba. Haleluya. Watu wanakuwa na kiburi, kama sio mimi pepo haliwezi sikia. Wapi? Wapi? Vile utakufa, kwani wewe utakuwa umeenda na pepo yote? Haleluya.
Amen.
Pokea Yesu.
Amen.
When you encounter with Jesus all the time, no devil will stand.
Hallelujah. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 7, Mungu anaambia Yoshua, na itajulikana. Hebu soma tu mstari wa 7. Itajulikana.
Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote.
Nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli yote.
Wote.
Nitaanza kukutukuza. God will extol you.
Mm.
Mungu atakuonyesha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukibeba Yesu, kanisa, ukibeba Yesu hautakuwa na wakati mgumu kusema mjue mimi nimeokoka, msinione tu hivi, msinidharau hivi, kuna kitu ndani mwako.
Yes.
Mungu anaambia Yoshua, nitakutukuza mbele ya Israeli yote.
Hallelujah. Yes, yes, yes.
Hautakuwa na wakati wa kujieleza vile unajua kuomba.
Yes. Yes.
Mungu atakutukuza.
Yes.
Mungu atakutukuza.
Amen.
Ukiwa na Yesu hauna wakati wa kujieleza vile unajua Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Mungu atakutukuza.
Amen.
Anaambia Yoshua ya kwamba leo nitakutukuza mbele ya nyumba ya Israeli wote, watajua mimi ni Mungu ninayekutumikia.
Amen. Yes.
Dada, unapokuwa na Yesu, dada, unapopokea Kristo, ndugu, unapopokea Hautakuwa na wakati wa kujieleza, hautakuwa na wakati wa kusema vile uliokoka 2020, vile uliokoka 2005. Hautakuwa na wakati. Mungu atakutukuza tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sinanga wakati wa kuambia watu mimi ni mchungaji. Nasikianga mtu anasema you are a man of God.
Yes.
Namwambia vile mwenyewe umesema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio tukienda mimi ni pastor. Unajua mimi ni pastor. Usiongee tu hivyo. Unajua unaongea na pastor. Wacha Mungu akutukuze.
Hallelujah.
Dada, wacha Mungu akutukuze.
Amen.
Wacha Mungu akutukuze.
Amen.
Usiwe na wakati wa kujieleza.
Yes.
Usiwe na wakati wa kusema msinione, msinidharau, mimi nimeokoka. Mungu anasema Yoshua, nitakutukuza, nitakuinua, nitakuinua.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ni furaha iliyoje ikiwa Mungu amekutukuza.
Yes.
Ni heshima iliyoje ikiwa ni Mungu amekutukuza. Yaani Mungu amekutukuza pasipo kujieleza, unasikia servant of God come and sit here. Haleluya. Sasa tukiingia mahali unaingia unatembea na maringo, you know I'm a man of God. I want a higher place to sit. Mimi nikiingia mahali nitakaa popote. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because I know the one that is in me, yeye ndiye atafanya nitukuzwe.
Yes. Yes.
Nitakuinua, sio nitajiinua.
Yes. Yes.
Usipende kujiinua mpendwa, usipende kujiinua.
Amen.
Hati mimi nimeokoka, unajua I'm a servant of God, mapepo huwa inanitii. Utajitukuza alafu akuambie a man of God mwenye ulisema mapepo itakutii, kuja uombee pepo. Pepo linakucheka alafu linakutembea mate. Unaambia pepo, unajua mimi nimepiga mapepo mingi sana, wewe hutanitisha. Alafu pepo linaangalia shida yako, linakuambia hata jana ulilala njaa. Haleluya. Sasa nani ameaibika? Nani ameaibika? Wewe ndio umeaibika kwa sababu ulitaka kujisifia. Mungu anasema nitakusifia mbele ya Waisraeli na Israeli yote. Wacha Mungu akusifie. Wacha Mungu akusifie. Waseme this is a man of God. Haleluya. Haleluya. Unaona dada amesema kwa ndoto aliona yule rafiki mwalimu mwenzake anaongea Kizungu mfululizo mpaka akasema unaongea sana. Unajua sasa alikuwa anajididimisha. Bwana apewe sifa. Najua mimi nikienda Busia nilipata Mganda hajui Kiswahili. Sasa nikawa mimi ndio pastor, nitatafsiria Muganda Kiswahili. Sasa nikaona kana kwamba nimedidimishwa sababu I was also a main speaker. Hallelujah. Of which mimi pastor mwenye nilikuwa main speaker nilikuwa naona watachagua mtu tu kutoka huku mbele afanye nini? Atafsiri. Bwana apewe sifa. Sasa mimi nikachaguliwa na nilikuwa nitafsiria huyo pastor. After hiyo pastor mimi ndo nafuata sehemu yangu. Bwana apewe sifa. Sasa huyo pastor anaongea Kizungu mpaka mambo mengine nasema vile mmesikia kwa sababu nimeshindwa. Haleluya. Haleluya. Nilisweat mpaka nikaona labda hiyo kipindi yangu nitashindwa kwa sababu huyu pastor ananiaibisha, Kizungu sijui. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unaona kwamba ukianza kujitukuza Mungu atakutukuza. Bwana apewe sifa. Akaambia Yoshua, nitakuinua,
Yes.
wajue wewe ni mimi nimekuita. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kipindi changu kiliingia, nikasema najua kila mmoja mwanaelewa Kiswahili, hata my fellow pastors, hata kama ni Waganda hawajui Kizungu, hawajui Kiswahili, lakini Kiswahili wataelewa. Bwana apewe sifa. Mimi nikachukua sehemu yangu, kwa sababu Mungu aliye ndani mwako ndiye anayekuinua. Haleluya. Hiyo injili, hiyo sehemu yangu, hata sikumaliza muda wangu, watu wote walikuwa wamezama kwa maombi, pepo inapiga ikiongea Kiteso, Nikapata mapasta wenye walikuwa wamesema wameenda Amerika, South Africa, wanaanza kuniombea. Haleluya. Mimi mwenyewe hata zinaonanga ndege kwa ndoto. Sijawahi fika kwa ndege, sijawahi panda ndege kwa ndoto. Haleluya. Haleluya. Unapopokea Kristo na unapokuwa na Kristo kila wakati, Kristo mwenyewe atakuinua. Ukienda mahali wewe ukiwa na Kristo, usianze kusikia watu wakiongea venye wanaongea kama wameenda mbali, labda it's your first time kukua kwa conference na unapata ministers wenye wameenda kwa conference mingi. Sasa unapata watu wako na mafiles, watu wako na vitabu kubwa kubwa, Biblia kubwa, unaanza kutetemeka. Mimi hata kitabu sina, naandika kwa makaratasi. Bwana apewe sifa. Mtu amejaza mafull scope, sasa ndio anaanza kujenga, amejaza mafull scope na wewe hauna. Bwana kama alikuinua atakuinua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Usianze kutetemeka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nakuambia, your encounter with Jesus, don't compare with someone else.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Usione vile mtu fulani anavyofanya na wewe unataka kuiga, kwa sababu mimi ukinipea hiyo mafull stop ama notebook kubwa nitashindwa. Haleluya, nitashindwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usinikopi vile wewe, vile Mungu alikuita na vile unavyojua, vile unavyoenenda na unajua uko sawa, wewe uko sawa. Usiige mtindo wangu. Haleluya.
Amen.
Usiniige mimi. Wewe chukulia vile mwenyewe unajua vile ambavyo unamtumikia Mungu na unajua uko kwa njia ya Kristo, na unajua ninapofanya hivi ninajua Mungu huwa ananishukia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kila ambacho ninakujenga tu ni ya kwamba ukitaka Mungu akuinue, ukitaka kutembea na Mungu kila siku, ukitaka kutembea na Mungu kila wakati, kila siku, kila ambacho unafanya kiwe cha kumpendeza Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Kiwe cha kumpendeza Mwenyezi Mungu. Usiwe unaingia katika dhambi, usiwe unaingia katika giza and you want to encounter with Jesus, you will be lying. Tengeneza mambo yako. Whatever you listen. Unajua tuna nyimbo unasikiza. Wewe umeokoka. Bwana apewe sifa. Umeokoka. Umeweka wimbo. Hiyo wimbo itakapoanza kuimba unafikirianga nilikuwa na hiyo wimbo ilikuwa inaimba kwa disco matanga. Hiyo disco matanga tulikuwa tunaenda fulani. Hapo Mungu anakuama anaanza kutoka. Sasa unaanza kunywa chai baridi. Hapo unaanza kunywa chai nini? Haleluya.
Amen.
Utaanza kusikia hiyo wimbo, alafu unasema hiyo wimbo ikiimba ikifika mahali fulani tulikuwa tunatoa shati. Tunapaki vifua. Alafu unasema oh, those were times. I wish those times. Sasa unaanza kusema I wish those times. Na wewe ni wa Mungu, Bwana apewe sifa. Alafu unapata kwamba unapoteza mwelekeo wako na Mungu, unajiingiza kwa sewage. Haleluya. Hizi nyimbo usione kana kwamba ni kelele. Zingine zina manifest mapepo, zingine zina manifest utukufu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo wakati unapotaka kuenda na Kristo kila wakati, hata nyimbo zenye unasikiza siwe nyimbo za kumpendeza. Imba nyimbo kwa nyumba mpaka upate umeenda kimagoti unasema haleluya Jesus. Glory be to unto your name. Unapata umezama kuomba. Haleluya. Unapata umezama kuomba. Mama alikuwa anaosha vyombo, unawacha vikombe hapo, unaenda mahali, unaanza kuita uwepo wa Bwana. Unasema hiyo wimbo imenigusa, hiyo wimbo nimeona utukufu wa Bwana. Awaye mtu ambaye atasema kwamba nilikuwa naosha vyombo, wimbo ulipoanza kuimba nikaona maono. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tutakuwa tunashiriki na Mungu kila wakati.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wewe unasikiliza nyimbo gani? Na shetani ni mjanja, pastor anaingia hapo, unataka kurudisha volume chini ndio unaongeza volume juu. Unapaa unakimbia kwa socket, unataka kuzimisha stima yote, nyumba ibaki giza. Haleluya.
Amen.
Yaani inaenda kwa sauti.
Nimekataa kuzimika. Haleluya. Hapo ndipo unapata kwamba tunawacha kutafuta uso wa Bwana. Mungu anakaa mbali na sisi. Haleluya. Wacha Mungu atuinue. Jirani wataanza kusema umeokoka with the kinds of the music you listen to the plot. We plot, wewe ndio unaweka Diamond mpaka mtu akija kwa gate anasikia. Alafu Jumapili unavaa kitambaa unakuja kanisani. Wanaambia Diamond kaa hapo kidogo nakuja. Haleluya. Alafu unasema ya kwamba Baba ulisema miti siko nataka kujenga. Nataka kujenga, leta hizo miti. Utapata wapi? Utapata wapi? Ndio maana Mungu anasema hakuna mwenye anakuja kuuliza, kwa sababu kwa nyumba wakati Mungu anataka kujibu maombi yako, kelele yenye inapigwa kwa nyumba ni rumba, ni lingala, ni Diamond, hata Mungu asikiki mahali pale. Haleluya. Kama ni dada anasema, unajua bwana yangu anapenda hizi nyimbo, anasemanga hizi rumba zinakuanga sawa. Kwa hivyo tunaenda tu sawa na bwana yangu. Kuna kitu nahitaji, unaweza mrekebisha. Bwana apewe sifa. Hiyo ndoto imesema huyo mama ako na mapera, ako na avocado, ako na paipai imeoza, lakini unapoichukua unaleta restoration. You can change the environment of your house by putting gospel music.
Amen.
Unaambia bwana yako, hizi ndio nyimbo ambazo zinashukisha utukufu wa Bwana katika hii nyumba. Atasikia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 15 inasemaje?
15. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Soma 13.
13. Itakuwa wakati wa nyayo za makuhani walichukualo sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chuguu.
Yatasimama. Haleluya.
Amen.
Wale wanaobeba sanduku la agano. Haleluya.
Amen.
Nyayo zao ziko na power.
Yes.
Yani when you carry Jesus, wherever you go, there is power.
Yes, yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapokuwa na Yesu, imani ndio inafanya kazi.
Amen.
Sasa hapo ni imani inafanya kazi. Unapobeba Yesu, miguu zako penye unakanyaga, walipokanyaga Yordani, maji ilisimama. Haleluya.
Amen.
Sasa sio fimbo ya Musa inatengeneza njia, ni miguu za kuhani.
Yes, amen.
Haleluya. Miguu za kuhani. Unapobeba Yesu popote unaenda, shetani atasimama, kwa sababu kwa miguu zako kuna upako. Unapobeba Yesu kwa mabega, hiyo nguvu za Kristo zinatembea kwa miguu zako. Angalia wakati ambapo Meshaki na Danieli walipoenda, walipotupa katika moto, hiyo moto haikuwafanya kitu.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa nini walibeba Yesu? Walikuwa na Mungu. Ukiwa na Mungu, nyayo zako ziko na nguvu.
Amen.
Yaani furaha kutembea na Kristo inakuwa haiwezekani.
Yes.
Ukiwa na Yesu inawezekana.
Inawezekana.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapo ndipo imani inafanya kazi, hapo ndipo wokovu. Mahali penye walisema, unasema hiyo kwangu ya Yesu aliweza, Yesu alimaliza.
Amen. Amen. Amen.
Yesu ndani mwangu ambaye kila jambo ondoka.
Yes. Amina.
Haleluya. Kuu, whenever the presence of God his powers flows. Unapokuwa na Kristo, nguvu za Bwana hushuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yatembea tu nguvu, yani kuhani wa kuomba walikanyaga mto Yordani na maji yakasimama yakawa jiwe. Haleluya.
Amen.
Yaani unapokanyaga mahali penye unakanyaga inakuwa ni kama umekuwa na stima, hiyo shockwaves. Haleluya! Unajua ukiwa na Kristo sio lazima uombe. Ukiwa na Kristo hata mchawi akikuona anakuachia njia. Mimi I have encountered mchawi aliniachia njia, akasimama kwa fence, aniongeleshi mpaka nipite. There is power. Usijione hivi mpendwa, beba Yesu, kuna nguvu. Unapobeba Yesu penye unakanyaga, wanaanza kusema nani amepita hapo. Unaona mapepo inajidanganya, wewe ni mchawi, wewe ni mchawi. Kuna wachawi wa wachawi bali Yesu Kristo.
Hey.
Ukiwa na Kristo hakuna mchawi atakugusa.
Yes. Amen.
Ukiwa na Kristo hakuna mganga atakugusa.
Hallelujah.
Popote utaenda watasimama, watasimama upite.
Amen. Hey. Amen. Yes.
Angalia itakuwa staajabu namna gani wakati utapita kwa wachawi, wanasema wacha wa Mungu apite.
Yes. Hallelujah.
Kuna nguvu ndani ya huyu mtu, huyu mtu ako na nguvu, huyu mtu hatumwezi.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Ukiwa kwa ploti, lalo nakwambia hama, kwa maana unapoingia kwa ploti there is power. There is power. Hata kabla hujaomba, unapokanyaga kwa stairs, earthquake, earthquake, majini naanza kusema tunachomeka, oh, tunachomeka.
Yes. Yes.
Lalo nakwambia sitaki rent yako mwezi huu.
Mm.
Sema there is power.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Mimi mwingine aliniambia uhame, unapigiaga watu kelele kwa hii ploti, kwa sababu ukianza kuomba pusi zinaanza kulia na pusi inalia kicheke sauti. Ukimaliza kuomba, lalo anakubishia mlango na kuambia poesha stima, unamaliza stima. Hallelujah. There is power. Dada, kwa ploti ukiona umechukiwa, usianze kusema ati nataka kujipendekeza na ndio nipende. Kuna nguvu ndani mwako.
Amen.
Kuna nguvu ndani mwako.
Amen.
Wanaogopa kukuambia, walipokanyaga Yordani, maji ya Yordani ilisimama ikawa jiwe.
Yes.
Unapokanyaga kwa hiyo ploti, madawa zao zinakataa.
Yes. Amen.
Penye ninaishi tulikuwa na mjirani Mjaluo hapo chini, akaanza kujidai nitahama, lakini kukanyaga tu, yani nilikuwa naenda simjui huyu mama mpaka anapinduka, mpaka mkaka ananiambia huyu mama anakuangalia aje. There's power. There's power. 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 Receive that power.
Amen.
Receive that power.
Amen.
Receive that power.
I receive.
Receive that power.
Amen. In Jesus' mighty name.
Ndugu anaenda kazini, unaona anaenda kazini.
Hallelujah.
Hiyo power itaishuke tu.
Yes.
Hiyo power itaishuke.
Yes.
Hiyo power itaishuke.
Amen.
Hiyo power itaishuke. Hiyo power itaishuke.
Amen. Amen.
Kibali.
Yes.
Pokea hiyo nguvu. Pokea hiyo nguvu.
Napokea. Napokea.
Popote uendapo.
Napokea.
Popote uendapo.
Yes, yes.
Popote uendapo.
Napokea.
Watu wasimame.
Yes.
Popote uendapo.
Yes.
Watu waone ya kwamba kuna kitu ndani mwako.
Amen. Yes.
Popote uendapo, watu waone ya kwamba kuna Yesu ndani mwako.
Yes. Amen.
Popote uendapo, watu waone ya kwamba Yesu yuko ndani mwako.
Amen. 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 Hallelujah.
Popote uendapo, waganga wachomeke, mapepo zichomeke, moto wa Bwana ukashuka ndani mwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Hallelujah. Amen. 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 Jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Yes.
Wacha moto wa Yesu, itisha tu hiyo moto.
Moto.